Wosia wa baba. Nataka niwaeleze Watanzania wote wajue hivi. Saidi Mtanda ni kijana wangu na ametoka Mara, Butiama pale, na nilikuwa namuagiza afike pale Butiama pale apewe maziwa na kijana wangu mtoto mwenzie Madaraka, na alipewa, na ndio maana mpaka leo ni mkuu wa mkoa wa Mwanza huyu, na niliwahi kumtandika viboko vingi sana. Sasa nataka niwaambie Watanzania wote na dunia nzima ielewe kwamba nchi yetu ya Tanzania tumejipanga na serikali imejipanga kuelimisha watu katika unywaji wa maziwa. Maziwa ni mazuri sana. Mimi nimezaliwa mwaka 1922 na mama yangu Bi Nyang'ombe. Sasa mama yangu ni Mnyang'ombe hivi sasa, na mimi nilikuwa nakunywa maziwa hivi. Sasa wakati huo nadhani ng'ombe walikuwa wengi sana na maziwa niliyanywa kweli kweli. Sasa baada ya kusema hayo, mimi si kiongozi sasa, naomba nimkaribishe Mheshimiwa Mwinyi, alafu atamkaribisha Mheshimiwa Kikwete aweze kuzungumza. Mwinyi alikuwa na haya. Ndugu zangu, mimi leo nimekuja hapa, Mtanda upo namfurahi kukuona, lakini mimi maziwa ya mama nilianza kuyanywa, ndio chakula cha kwanza kuanza kula kabla ya chochote. Kwa hiyo maziwa yana faida nyingi kwenye mwili, ikiwemo kulainisha ngozi, afya kwenye mwili na mambo mengine. Baada ya kusema hayo, naomba nimkaribishe Mheshimiwa Mpango aweze kusema ya kwake. Mpango naye alikuwa na haya kusema.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Saidi Mtanda, mkuu wa mkoa wa Mwanza, mimi nimefurahi kweli kukuona hapa. Lakini mimi nishukuru sana Bodi ya Maziwa kwa kuleta hapa maonyesho haya ya wiki ya maziwa. Kwa kweli, kwa dhati kabisa, nimefurahi sana. Lakini mimi naomba nimkaribishe Mheshimiwa Kikwete aweze kuzungumza.
Mheshimiwa Kikwete alikuwa na haya. Mwanza, Mheshimiwa Saidi Mtanda, mkuu wa mkoa wa Mwanza, mimi na Mama Salima pale watu na ng'ombe na mifugo, kwa hiyo maziwa kila asubuhi yapo, na kila binadamu anashauriwa kunywa lita angalau glasi moja kwa siku. Na mimi niwaambieni Watanzania wote, tujitahidi kutumia maziwa kwa kuimarisha kinga ya mwili. Baada ya kusema hayo, nimkaribishe Mheshimiwa John Pombe Magufuli, naye alikuwa naye kusema.
Mwanza oye! Mwanza oye!
Mheshimiwa
Saidi Mtanda, mkuu wa mkoa wa Mwanza, ndugu Bodi ya Maziwa Tanzania, ukiwa ni kiongozi wao mkubwa kabisa, nimefurahi kukuona. Kwanza ni mweusi na roho yako ni nyeupe. Mheshimiwa Katibu Tawala wa Mkoa, Emily Kasagara ukimwakilisha katibu tawala wa mkoa pamoja na viongozi wote mlioko meza kuu. Mimi nimekunywa maziwa tangu nikiwa mdogo, nataka niwahakikishie hilo. Na pale Chato kuna ng'ombe huwa wanachungwa na nilikuwa nikiwachunga mwenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niwashukuru sana kwa kuleta hapa maziwa, lakini naomba nimkaribishe Mheshimiwa
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Saidi Omari Mtanda, Mkuu wa Mkoa wa Mwanza, mimi nilikuteua uje hapa, na kazi inayofanyika hapa ni kazi nzuri, nafurahishwa na kazi yako. Lakini naomba niseme ndugu zangu, binadamu kwa mwaka anatakiwa anywe lita 200 za maziwa, kiwango cha chini. Na mimi niwashukuru sana Bodi ya Maziwa kwa kulitambua hilo. Mashirika mbalimbali na makampuni mbalimbali yameshiriki kuwepo hapa. Kwa hiyo niwashukuru sana. Nimeona watu wa Demam wako hapa, lakini pia niwashukuru wote wadau mbalimbali mliohusika. Baada ya kusema haya, niwaombe sana ndugu zangu, tunywe maziwa salama kwa afya bora. Baada ya kusema hayo, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini huko ubalozi uhusike. Haya.
Shukuruni wote ambao mmehudhuria katika hadhara hii, lakini pia ni washukuru sana wasanii wa ngoma, kwaya na mwigizaji kwa kazi nzuri ya kulipamba jukwaa letu.